Flow yetu ya kila siku kupitia YouTube channel yako ya Plant Media. Nazungumzia zile simulizi kali zote, story kali ambazo zimebank sana kupitia mitandao ya kijamii, unakuwa unazipata hapa hapa ndani ya YouTube channel yako ya Plant Media. So I go by the name Tupe, kila siku nakupa story kali la msingi sana ni kusubscribe kwa kengele ili kila kitu kiendelee kuwa under control. So kama kawaida kila mwezi YouTube wanakujaga na hii list ya watu ambao wamekuwa kitazamwa sana kupitia mitandao ya kijamii ama wale watu ambao ngoma zao zimekuwa zikitazamwa zaidi kupitia mtandao huo wa YouTube. Na by the way, sana sana ndo na base kwenye kusazi zima za mziki wa burudani. Ama zungumzia tuna base zaidi kwenye swala zima la mziki wa Bongo Flava kupitia wasanii wetu ndani ya Bongo Tanzania, jinsi gani ngoma zao zimekuwa zikitazamwa zaidi ama jina la msanii gani ambalo limekuwa likisikika zaidi, kutafutwa zaidi kupitia mtandao huo wa YouTube. So Swahili Times wamekuja na list nyingine tena kwa mwezi huu wa 4, kama unazingatia tayari ni mwezi ambao ushasepa hivi, tumeingia mwezi mpya. So wametoa list ya mwezi uliopita wa 4 na kuelezea jinsi gani ambavyo mafanikio muziki Bongo Flava yamekuwa yakiendelea ku take place kinoma sana ndani na nje ya Bongo Tanzania. So list ni pana sana, lakini tunazungumzia kwenye ile list ya top 10 ambao wamekuwa wakifanya vikali zaidi kila siku, kama jinsi ambavyo wamekuwa vikafanya vikali zaidi ndani ya mwezi wa 4 tangia walivyotoa ngoma zao, mangoma za nyuma ama ngoma ambazo walizitoa wakiwa ndani ya mwezi huo wa 4. List ya kwanza kabisa kama kawaida anasimama sasa kimziki CEO the boss mwenyewe Simba Diamondplatnumz ambaye ameitawala YouTube kwenye miziki, kwenye kila kitu, ameendelea kuzungumzia zaidi ama amekuwa ni mtu ambaye amekuwa kitazamwa zaidi kupitia mtandao huo wa YouTube. Labda tu nikujuze, huu ni mtandao ambao wanamuziki ama watu maarufu sana wanapenda kuutumia kuweka kazi zao, na hii ni sehemu ambayo pia inaongeza sana swala zima la mkwanja. So star kama Diamondplatnumz ngoma zake kuwa zinafuatiliwa zaidi, hii ni mkwanja, ni heshima ambayo anaileta kwenye muziki wa Bongo Flava and vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya ili tu kujitangaza kimuziki, kwa sababu huyu ni star ambaye ameshikilia namba 1 kwenye list hii kwa takriban muda mrefu sana. Kila list ambayo inakuwa inakuja kwa takriban kila mwezi, star Diamondplatnumz ameendelea kushikilia namba 1, kuwa na millions of viewers ambao wamekuwa wakifuatilia YouTube channel yake, either ngoma zake, misho zake ama mbanga ambazo amekuwa akiziupload kupitia YouTube channel yake hiyo kama msanii Diamond Platnumz. So list inaendelea bwana, lakini vile vile nikizungumzia swala zima la WCB, record label hii imekuwa record label ambayo ina wasanii wakali sana, alafu kiumakini zaidi record label hii inahakikisha kila msanii anakuwa anapata nafasi ya kutoboa zaidi. So kwenye list hii labda tu nikujuze wasanii takriban wote record label ya WCB wameweza kuingia, kasoro tu mmoja ambaye anafahamika kama Queen Darleen ambaye huenda pia next time anaweza kupata nafasi ya kuingia kwenye list kali kama hii. So kwanza Diamond Platnumz ambaye ana milioni 40.3, jinsi ambavyo amekuwa akitazamwa zaidi ama watu wamekuwa wakifuatilia zaidi channel yake hiyo ya YouTube. Wa pili ni Rayvanny ambaye ana milioni 17.8, wa tatu ni Harmonize ambaye ana milioni 16.3, alafu wa nne ni Alikiba ambaye ana milioni 14.6, wa tano ni Mbosso Khan all kupitia record label WCB ambaye yeye ana milioni 8.8, wa sita ambaye ni Zuchu ana milioni 7.6, wa saba ni Juma Jux ambaye ana milioni 4.9, wa nane ni Aslay ambaye ana milioni 3.5, wa tisa ni Lavalava all the way kupitia record label WCB tena ambaye yeye ana milioni 3.5 ambaye amefungana kidiza fulani na Aslay. Alafu wa 10 ni Marioo ambaye yeye pia ana milioni 1.7. So unaona kabisa hawa ni watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa mwezi wa 4, ama ni watu ambao wamekuwa kitazamwa zaidi kwa mwezi huu wa 4. Kama umenukuu hapa ghafla ghafla kuna kitu kipya kimeingia kwenye hii list ambacho huenda hakikuwahi kuonekana kwa mwanzoni kabisa. Sio Marioo, lakini kuna star mwingine mkali kabisa chini ya lebo ya WCB ameanza kufanya poa na kubang zaidi vibaya sana. Zuchu ameshikilia nafasi ya 6 akiwa kama ni star muziki ambaye anakuja hivi sasa kupitia record label WCB ambaye hivi sasa ametoa tu EP yake ambayo inafahamika kama I Am Zuchu, lakini still amekuwa ni mwanamke wa kwanza zaidi hapa Bongo Flava ambaye ameweza kuingia kwenye hiyo list, lakini vile amekuwa ni mwanamke ambaye ni upcoming star ambaye ameingia kwa haraka zaidi, lakini vile ni the upcoming star ambaye ameingia kwa haraka zaidi kwenye list ya watu ambao ngoma zao zimekuwa zikitazamwa zaidi. So Zuchu bwana, ngoma yake kwanza ni ile ngoma ya Wana ambayo inafanya vikali sana, imeendelea kufanya vizuri zaidi. Akaendelea na ngoma nyingine kibao sana kama Kwaru, Hakuna Kulala, ngoma kama Raha na ngoma nyingi sana. Mpaka sasa kupitia EP yake ametoa ngoma tatu tu, lakini kwa mtazamo hizo ngoma tatu ambazo Tala amezitoa ndio ngoma ambazo hatimaye zimemfilikishia milioni 7.6 M plus, yani ndani tu ya wiki tatu, kwa sababu kizingatia ni mwanamuziki ambaye ametambulishwa wiki tatu zilizopita, lakini still Akifanya poa zaidi na kuwapiku wasanii wakali zaidi ambao aliokuta kwenye game la kimuziki, ukizingatia Zuchu kwa nafasi ya 6, alafu ya 7 imeshikiliwa na Juma Jux, ya 8 Aslay, ya 9 Lavalava na ya 10 Marioo. Unaona hao ni wasanii ambao walitangulia kabla yake, lakini still akaamua kuwakalisha chini magwiji wote wa kimuziki, na yeye akiwa kama mwanamuziki wa kike chipukizi zaidi akashikilia nafasi kali. Vile nikizungumzia kwa namba ya watazamaji, imekuwa ni namba safi zaidi kufikia milioni 7.6. Hii inaweza ikawa ni bonge moja la big pamoja wa step ambalo Zuchu amelifanya kupitia muziki wa Bongo Flava. Hapa kati bwana, kumekuwa na wanamuziki wengi sana wamekuwa kitambulisho, lakini still Zuchu amekuja kuonyesha alama kali kabisa kwamba yeye ndio star wa kimuziki ambaye hivi sasa amekuwa akifanya poa zaidi. So star Diamondplatnumz ambaye ni CEO kwa label hiyo WCB ameweza kumuita kaka yake na msanii Zuchu hivi sasa pia akaonekana kufurahishwa sana baada ya kuona ile list ya Times Swahili ambayo ameitoa baada ya kuonyesha kupitia YouTube channel ya Zuchu imekuwa ikifuatiliwa zaidi ama ameingia kwenye list ya wanamuziki 10 kutoka hapa Tanzania ambao hivi sasa wamekuwa wakifuatiliwa zaidi kwenye kazi zao za kimuziki. Inaaminika kazi nzuri inajiuza ni sofa, ndio maana Zuchu pia kazi zake nzuri za kimuziki zimekuwa zikiendelea kumingiza kwenye platform mbalimbali kali kupitia hapa Bongo Tanzania. Na nikujuza tu kupitia Zuchu ambaye ameifanya EP yake. Hii ni EP ambayo hajashirikiana na mwanamuziki yote kupitia nje ya Afrika ama mwanamuziki yote ambaye anafahamika nje ya Bongo Tanzania. So unaona kabisa hii ni EP ambayo iko very local, lakini imekubalika sana, imeingia sana mtaani kwa watu na imekuwa ikiendelea kufanya vizuri sana ndani ya nje ya Bongo Tanzania. So Diamond yaka ile post la post ya Swahili Times ya kuonyesha list ya majina ya wasanii ambao wamefanya vikali, huku yeye akiwa anaendelea kushikilia namba lwa, lakini hapa akaamua sio mchoyo kidogo, hakutaka kabisa kujiongelea kwa sababu imekuwa ni kama tamaduni yake, ni kila siku ameendelea kushika kwenye hii namba lwa. Aliongelea zaidi kuhusiana na Zuchu kuingia kwenye list hii ndani ya wiki tatu tu akiwa ni mwanamuziki wa kike peke yake ambaye ameingia kwenye hii list, kama vile akiwa the only upcoming artist ambao amekuwa akifanya vizuri sana na kuwakalisha magwiji wengi zaidi kupitia hapa Tanzania. Nikirikutu maneno ambayo Sir Diamondplatnumz aliandika akiambatanisha na ile caption ambayo ile picha ambayo aliiweka kuonyesha Swahili Times walivyotoa list yao, aliandika congrats, akamtaga official Zuchu, it's not easy for the upcoming artist to be on that position within 3 weeks. Nafarijika kuona hata kwenye michuano migumu wanawake wanapata mwakilishi. Shukrani nyingi ziwafikie mashabiki na wadau wa kumpokea, lakini za kipekee ziwafikie wanawake wote, maana nguvu ya umoja wenu inaonekana kwenye ile. Akataga kaandika WCB for life, akaandika hashtag I am Zuchu, EP akaandika hashtag Zuchu. So haya ni maneno ambayo Star Diamondplatnumz, lakini sio tu star, lakini boss wake na Zuchu ameandika kwa kuwashukuru zaidi mashabiki wa Zuchu, kwa vile kumpa hongera kubwa sana Zuchu kama mwanamuziki ambaye yeye ndo amekuwa akiingia studio akatengeneza ngoma kali, ngoma zikawafikia watu na watu wakakubali kazi yake. Lakini zaidi na zaidi Diamondplatnumz amefurahishwa kuona kwamba ndani ya wiki tatu tu, lakini still amekuwa ni mwanamke ambaye amesimama kwa niaba ya wanawake wengine wote kwa kuinua muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kwenye ile list kama unaona majina mastaa mbalimbali wa kike hayajaingia, lakini jina la Zuchu ambaye ni mwanamuziki mpya ndio limepata nafasi ya kuingia na kuonyesha kwamba kweli wanawake wanaweza kafanya vizuri zaidi. Hii inaweza ikawa ni kitu ambacho hamjakielewa zaidi, lakini Diamond tayari ametutogeza kitu ambacho huenda wanawake wa kike kama kina Nandy, nazungumzia wanamuziki wa kike kama kina Nandy, nazungumzia kina Vanessa Mdee, kina Ruby ambao tayari wanafanya vikali sana kupitia muziki wa Bongo Flava. Usipokaa standby basi Zuchu anaweza akaja kufanya vizuri zaidi kupitia muziki huu wa Bongo Flava. Vanessa Mdee pamoja na Nandy ni wanawake ambao wengi zaidi walifikiri Zuchu atakuja kuwa challenge, mwisho siku Zuchu hataweza kuwapita, lakini hivi sasa inaonekana kama Zuchu ameshikilia nafasi yao kubwa zaidi, na wasipokuwa makini very soon Zuchu ataendelea kutawala zaidi kama mwanamke ambaye anafanya poa zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava. Vile vile ukiwa makini zaidi utafahamu kwamba record label WCB imekuwa record label ambayo iko makini sana. Hii list ya mwezi uliopita ilikuwa inaonekana kabisa kwamba Lavalava alikuwa na nafasi fulani ya karibu sana na mwanamuziki Mbosso, lakini hivi sasa ni kama Lavalava ame cool down kumzuia ama kumsogelezea mdogo wake Zuchu apate nafasi ya kufanya poa zaidi kimziki. Na record label WCB imekuwa makini sana kwenye promotion ambazo imekuwa ikizifanya kuanzia Diamondplatnumz mwenyewe, wasanii wake na record label WCB wamekuwa wakitoa support ya kutosha na love kubwa sana.
Jinsi ya kupromote kazi ya wasanii wao. So unaona kabisa hii ni swala ya timu nzima WCB kwa kwenye list ya wanamuziki ambao wanafanya vikali zaidi, lakini still wakaamua kumuingiza na mwanamuziki wao mpya ambaye anafahamika kama Zuchu, akaamua kuingia kwenye ligi kali kabisa ya kimuziki na kuhakikisha ameendelea kushikilia usukani mkubwa zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava. Huyu ni star ambaye ametoa ngoma zake 4 tu mpaka sasa ambazo tayari zimekuwa na video, ngoma kadhaa zikiwa bado hazijatolewa, lakini still ameendelea kuhit kinoma sana. So far wengi zaidi wanaamini kwamba wakimtazama Zuchu kwa wiki mbili tatu zijazo, huenda akawa ni mwanamuziki ambaye anafanya vikali zaidi kupitia muziki wa hapa Tanzania. So nini maoni yako? Unaamini kabisa Zuchu anaweza akafanya vizuri zaidi kwa trend ya muziki ambao ameanza kuja nayo, kwa kuingia vizuri sana, kwa kuwapisha maguji wengi sana wa kimuziki, alafu akawakalisha yafu yake kama the upcoming artist ama mwanamke pekee ambaye amekuwa akiliendesha gwiji la Bongo Flava? So usiamini kabisa, alafu unaweza kupitisha comment yako hapa, lakini usisahau kusubscribe na kuwa kengele kupitia YouTube channel yako ya Plant Media kila siku upate serikali, uendelee kuvibe nami kwa kula vitu vikali hapa hapa ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant Media.